Mpango maalum, rasilimali ya kutosha na watu watakaohakikisha kuwa taifa la Kenya linakuwa nchi inayoendelea ifikapo mwaka wa 2055. Rais Ruto ambaye amezungumza katika kanisa la AIC Ziwani, kaunti ya Nairobi, wakati wa maadhimisho ya miaka 70 tangu kuanzishwa kwa kanisa hiyo, amesisitiza jiji la Nairobi litatengenezwa ili kuonyesha taswira nzuri ya taifa la Kenya. Mary Kyallo anatuarifu.
Maadhimisho ya miaka 70 tangu kuanzishwa kwa kanisa la AIC Ziwani, kaunti ya Nairobi, ilitoa nafasi kwa Rais William Ruto kuweka wazi azma yake ya kubadili hadhi ya Kenya kutoka kwa taifa lililokuwa chini hadi kuwa nchi iliyoendelea ifikapo mwaka 2055.
We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055.
Na ili kufanikisha hilo, Rais Ruto anasema kuwa amejumuisha baadhi ya viongozi akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na wa hivi punde akiwa mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi. Sasa akiwataka Wakenya na viongozi wengine kuunga serikali yake mkono katika kuafikia azma hiyo.
I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime.
Rais aidha akitumia nafasi hiyo kupigia upato baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imefanikisha kwa miaka 3 ambayo amekuwa mamlakani.
Only 3 years, we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. In this Nairobi alone, hii Nairobi, hapa Nairobi saa hizi mjengo wa manyumba 93,000, 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing, houses for our military.
Kando na hayo, Rais pia ameashiria kuwa kaunti ya Nairobi inaonyesha sura kamili ya taifa la Kenya, akisema kuwa ipo haja ya kuimarisha kaunti hii. Rais akisema kuwa tayari baadhi ya mikakati imewekezwa kuhakikisha kuwa mpango huu unaanza, ikiwemo kusafisha kaunti hii, kuweka taa kwenye maeneo yote ya kaunti na pia ujenzi wa barabara, akisema serikali kuu imejitolea kufanikisha haya yote. Mary Kyallo, Undugu TV.